Mpendwa mdau wetu wa Simulizi Club, bado tunaendelea kusonga mbele na simulizi yetu hii pendwa inayoitwa Nauza Roho Yangu, Iwe kwa Cash au kwa Mkopo. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hussein Molito ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0718975659. Unaweza kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa nambari za simu tunapatikana kupitia 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Tusonge mbele sasa katika sehemu ya 15 ya simulizi hii, ambapo katika sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo kijana Aloisi tayari amekumbwa na masahibu makubwa sana. Mke wake yani Hilda, katika harakati za kujifungua anapoteza maisha, lakini mtoto wake ambaye amezaliwa, ambaye ni wa kike, anazaliwa akiwa na matatizo mbalimbali ya kiafya ikiwemo moyo na matatizo mengineyo ya upungufu wa damu. Sasa tusonge mbele kufahamu kipi ambacho kilijiri, tukiwa tunafahamu ya kwamba Aloisi ana kibarua kizito cha kutafuta zaidi ya shilingi milioni 45 ili kuhakikisha kwamba anampeleka huyo mtoto wake mdogo ambaye amezaliwa, inabidi apelekwe India kwa ajili ya matibabu. Tuzidi kusonga mbele. Aloisi aliumia sana kwenye moyo wake na alikuwa anatamani sana angeipata hiyo pesa hata kwa njia ambayo si halali, ili mradi tu aweze kumponyesha mtoto wake. Alirudi nyumbani huku kila mtu akimpa pole kwa msiba mzito uliompata. Alijifungia ndani chumbani kwake siku nzima na kujiuliza ni kazi gani ambayo anaweza kuifanya kwa muda mfupi na kupata fedha yote hiyo. Mawazo ya kazi halali yaliondoka na wazo la kufanya kazi ya haramu yakaingia kwenye kichwa chake. Alikuwa tayari kupoteza maisha yake kama hakuna njia ya kuokoa maisha ya mtoto wake. Alitoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba moja kubwa iliyokuwa inamilikiwa na tajiri mkubwa sana eneo hilo alikokuwa anaishi. Alifika hapo na kukutana na walinzi ambao walimzuia kuingia ndani. Kwa bahati nzuri gari ya bosi huyo ilikuwa inafika na Aloisi akaiwahi gari hiyo na kumwomba bosi huyo ili waweze kuongea. Mruhusini apite ndani huyo kijana, aliongea bosi huyo, na walinzi hao wakamfungulia geti na mlinzi mmoja akamsindikiza. Alikaribishwa kwenye ofisi ya Mr. Wom. Karibu sana kijana, aliongea bosi huyo, na Aloisi akakaa kwenye kiti cha mbele ya meza kubwa iliyokuwa ofisini kwa bosi huyo ambaye alionekana na fedha nyingi sana. Ongea shida yako kijana. Sauti iliyomruhusu kuongea ilisikika na kumfanya Aloisi ameze mate na kumwangalia Mr. Wom kama sekunde 3 hivi. Naomba unipe kazi Mr. Wom, nina shida na milioni 45 kwa wiki hii. Sauti ya ujasiri kutoka kwa Aloisi ilitoka na ikamfanya Mr. Wom ashituke kidogo baada ya kumsikia kijana huyo akihitaji fedha nyingi kwa muda mfupi kiasi hicho. Utanifanyia kazi ipi ambayo unaamini itaweza kunishawishi nikulipe fedha nyingi kiasi hicho kijana? Aliuliza Mr. Wom. Mimi nipo tayari kukufanyia kitu chochote kile ili mradi tu unikubalie ombi langu. Aliongea hayo na kumfanya Mr. Wom atabasamu na kumwangalia kijana huyo. Umeshawahi kuua? Aliuliza Mr. Wom na kumwangalia Aloisi akiwa anamkazia macho. Sijawahi kuua, lakini ikitakiwa niue niko tayari kufanya hivyo, aliongea Aloisi na kumfanya Mr. Wom atikise kichwa kuashiria kuwa amemkubalia kijana huyo. Sawa, umekuja wakati mzuri sana. Nitakuingiza kwenye mazoezi ya silaha kwa muda wa siku 2. Baada ya hapo kuna misheni moja kubwa utatakiwa kuifanya. Hautakuwa peke yako, lakini utakuwa na vijana wangu wa kazi ambao mtaenda airport na mtatakiwa mumteke mtoto wa waziri mkuu na mniletee hapa. Hiyo ni pesa na utaipata pesa yako hiyo milioni 45 unayoitaka ukifanikiwa tu kumleta hapa. Kwa hiyo kazi unaianza leo na huruhusiwi kutoka kwenye nyumba hii wala kuwasiliana na yeyote mpaka misheni ikamilike, Aliongea Mr. Wom na kumfanya mlinzi amchukue na kumpeleka kwenye chumba cha walenga shabaha na kufundishwa jinsi ya kushika bastola ndogo na kulenga shabaha. Aloisi alijitahidi kufuatilia mafunzo kutokana na kuamini kuwa kile ndiyo kitu pekee ambacho kingemfanya atimize adhima yake. Usiku wa siku hiyo alionyeshwa mahali pazuri pa kulala. Asubuhi ya siku ya pili baada ya kupata kifungua kinywa, ndipo alipoingia tena kwenye mazoezi ya kulenga shabaha. Kwa muda wa siku mbili tu zilitosha kabisa kumfua na kumfanya Aloisi kuwa na shabaha, na ungedhani labda hapo kabla alijiunga na mafunzo ya kijeshi ya kulenga shabaha wakati wa podepo. Siku hiyo alikutanishwa na vijana watatu ambao walikuwa ni makomando tegemezi kabisa wa Mr. Wam. Walipata nafasi ya kutambuana na kufanya mazoezi ya mwisho kwa pamoja. Kesho mida ya saa 8 mchana ndio muda wa kwenda airport. Saa 9 ndege itatoka, hivyo huo ndio muda wa kufanya tukio. Lolote litakalo wakabili, basi wasiliana na mimi haraka ili niweze kuwapatia msaada pale unapohitajika. Mr. Wom alitoa maelezo hayo baada ya kukaa na vijana wake na kupata nao chakula cha usiku. Aloisi wakati anautafuta usingizi ndipo alipokumbuka kuwa anaenda kufanya kazi ambayo sio halali kabisa na kuna uwezekano akapoteza maisha iwapo yakitokea mashambulizi ya risasi. Hakuna aliyekuwa anajua ya kuwa Aloisi aliifanya kazi hiyo kwa ajili ya kuipigania roho ya mtoto wake. Ndio maana akawa radhi kuiweka roho yake rehani kwa ajili ya maisha ya mtoto wake ambaye anaamini kuwa hawezi kufa na anastahili kuishi. Asubuhi ya siku ya tukio walikutana na kufanya mazoezi ya mwisho na kusubiri muda ufike. Hofu kidogo kwa Aloisi ikaanza kuja baada ya masaa kusogea na muda wa kuanza kuifanya kazi kufika. Aloisi alijikaza kiume na kuungana na wenzake. Saa 7:30 ilipotimia, walikabidhiwa mabegi. Kila mmoja alikabidhiwa begi jeupe ambalo ndani yake kulikuwa na suti pamoja na bastola ndogo. Kila mmoja alivaa suti yake na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye gari tayari kwa ajili ya safari. Msafara ulianza huku Aloisi akimwomba Mungu ili aweze kuifanikisha kazi hiyo salama ili aweze kupata pesa kwa ajili ya mtoto wake. Walifanikiwa kufika uwanja wa ndege na kukaa kama vile watu muhimu waliotumwa kumpokea mheshimiwa fulani. Walisubiri mpaka ndege ifike na hatimaye mtoto wa waziri mkuu aliwasili. Wakati anakaribia tu kufikia mlango wa gari maalum lililofika uwanjani hapo kumpokea, ndipo Aloisi alipofyatua risasi moja juu na kuwachanganya walinzi waliokuwa hapo na kuwafanya wote wakimbie hovyo. Makomando wawili walifanikiwa kumbeba na kuanza kukimbia na mtoto huyo wa waziri mpaka kwenye gari yao. Taarifa zilizagaa haraka na kundi la maaskari likaanza kuwafuatilia kwa ving'ora majambazi hao ambao walishafanikiwa zoezi lao la kumteka mtoto wa waziri mkuu. Waliweza kumtafuta bosi wao ili awape msaada. Aliwaeleza njia ya kufuata na kuwapitisha barabara ya vumbi. Walifanikiwa kuwachenga maaskari hao na kuingia kwenye moja ya godauni kubwa na kujificha humo. Bosi, hapa tulipo tumejificha na usalama wetu ni mdogo. Tunaomba utume makomando wengine waje watuchukue pamoja na kumchukua huyu mateka, aliongea komando mmoja ambaye ndio alikuwa kiongozi wa misheni hiyo nzima. Usijali, wanakuja vijana wa kazi sasa hivi, aliongea Mr. Wom na kukata simu. Wakiwa wanasubiria makomando wenzao ili waweze kufika hapo kuwachukua, ndipo waliposikia ving'ora vya polisi vikilia nje. Walinyamazishana ili kuwepo na utulivu mkubwa eneo hilo, lakini walijikuta wakikatishwa tamaa baada ya askari mmoja kushika kipaza sauti na kuongea, "Jisalimisheni kabla hatujashambulia." Kauli hiyo ilitosha kuwafahamisha ya kuwa tayari askari walishawazunguka na tayari walishajua ni wapi walipo. Walisikia silaha za askari hao zikikokiwa tayari kwa lolote lile iwapo watapewa amri ya kushambulia. Naona bosi ameshatusaliti, hawezi kuja tena katika hali kama hii, aliongea kiongozi wao ambaye alionyesha kuchanganyikiwa sana. Aloisi alishika kichwa na kukaa chini kabisa, maana aliamini kuwa zoezi hilo lingeweza kuponyesha maisha ya mtoto wake, lakini kwa hicho anachokitabiria kutokea, ni wazi kabisa kuwa hawezi kuokoa maisha ya mtoto wake. Kama vipi tumuue tu huyu mtoto, mimi nimeshachanganyikiwa sasa hivi, Mmoja wa wale makomando aliongea kwa hasira huku akikoki bastola yake. Tukio hilo lilimshitua Aloisi na kumfanya anyanyuke haraka. Aliwaza na kuwazua. Alijua kuwa si yeye anayetakiwa kuwa hai tu au kufa kwa wakati huo, bali ni mtoto wake. Hapo ndipo akili ya ukombozi ikamjia. Alikoki bastola yake na kwa haraka na ustadi mkubwa alihakikisha kila risasi aliyofyatua inatua sawia kwenye ubongo wa majambazi wenzake. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 15 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya 16 tufahamu kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.